Acha nikusomee kwanza maneno aliyoweza kuyaandika Mwijaku, na hii ndio imekuwa sababu kubwa ya kuendeleza bifu kati ya Mwijaku na Hassan Mwakinyo. Japokuwa aliyeanza kuandika ujumbe kwa mwenzie alikuwa ni Hassan Mwakinyo JR mara baada ya kuweza kumtukana. Na hebu kwanza nianze na Hassan Mwakinyo jinsi ambavyo aliweza kuandika ujumbe wake, lakini Mwijaku akaamua kureply vile vile ambavyo anajua na Hassan Mwakinyo kama akiona na akibahatika kuona ujumbe huo basi na yeye ni lazima atakasirika na ni lazima ataumia. Hassan Mwakinyo kwa kupitia mtandao wake wa Instagram mara baada ya kile kilichokuwa kinaendelea kwa Humphrey Polepole aliandika hivi: wanangu, hivi huyu, akamalizia na tusi, Mwemba Batax ana nini huyu na WTZ, mbona anapenda sana kuchukulia hisia za raia poa, ndio uchao umezidi kweli au kipa kaacha goli? Na bahati sana kenge, we ulipo kuja Tanga hatukuonana, nilishapanga jeshi langu tukuteke, nikupe maiki ya Fiesta unyonye usiku mzima, ngurumaji wewe. Nafikiri hapo kiuhalisia utakuwa umeshaelewa nini anamaanisha Hassan Mwakinyo. Sasa hebu sikiliza majibu ya Mwijaku ndio utaelewa kwamba kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Akaandika kama ifuatavyo: mtoto wa Tanga Mukinyu, ungemuuliza marehemu mama yako mie ni nani kwako, ungeniheshimu sana, au niweke video baba ni baba tu. Alafu akamalizia na hashtag expensive life. Sasa hapo nafikiri kila mmoja atakuwa ameumia kwa upande wake. Yani kwa Hassan Mwakinyo jinsi ambavyo aliweza kumwandikia ujumbe Mwijaku, nafikiri Mwijaku na yeye kiuhalisia ni lazima tu ameweza kuumia. Ila hebu angalia majibu ya Mwijaku, yani ni short and clear, lakini yana maumivu makubwa kwa sababu tunafahamu Hassan Mwakinyo amempoteza mama yake mzazi. Alafu hebu angalia jinsi ambavyo majibu aliweza kuyapata kwa Mwijaku kwamba anamwambia mtoto wa Tanga Mukinyu, ungemuuliza marehemu mama yako mie ni nani kwako. Yani Mwijaku anamaanisha kwamba alishawahi kutembea ama kulala na mama yake mzazi na Hassan Mwakinyo. Sasa ni swala ambalo kidogo limeingia kwenye upande mbaya, na bifu hili sasa limeingia pabaya kwa sababu mpaka umefikia kwenye hatua za kutajiana wazazi ambao wameshapoteza maisha, manake si sehemu salama na nzuri ya bifu kati ya Mwijaku pamoja pia na Hassan Mwakinyo JR.